607 ya 2025, Jamhuri dhidi ya Tundu Antipas Lissu.
Upande wa mashtaka.
Pendeze mahakama yako tukufu. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, naitwa Nasoro Katuga, wakili wa serikali mkuu, nasaidiana na Tawabu Isa, wakili wa serikali mwandamizi,
Pendeza mheshimiwa.
Jobu Mrema, wakili wa serikali mwandamizi, Mosie Kaima, wakili wa serikali mwandamizi, Cuthbert Mbilinyi, wakili wa serikali na Winiwa Kasala, wakili wa serikali. Mheshimiwa, jopo hili la mawakili sita linaiwakilisha Jamhuri katika shauri lako, katika shauri iliyoko mbele yako. Mheshimiwa, mshtakiwa yupo in person. Mheshimiwa, shauri linakuja kwa ajili ya mahakama yako tukufu kuweza kutoa uamuzi mdogo kwa maana for ruling, lakini mahakama yako tukufu ilielekeza kabla haijasoma ruling ya mapingamizi ya ahirisho kwa tarehe iliyopita, basi upande wa jamhuri uieleze status ya shauri ilipofikia, kwa sababu mapingamizi yalikuwa ama tufute kesi au tulete taarifa kwa maana information. Ndio mapingamizi yalikuwa ya siku hiyo, na mahakama yako ikasikiliza maombi, I mean submissions. Leo inakuja kutolea maamuzi kwa nini iliona iairishe au isiairishe. Mheshimiwa, status ni kwamba kabla mahakama yako haijatoa ruling, status ni kwamba upande wa jamhuri umeshapeleka taarifa Mahakama Kuu kwa maana ya kufile information kwa mujibu wa kifungu cha 262(7) na 262(6), yani kifungu kidogo cha 6 na 263 kifungu kidogo cha kwanza, sana sana 262 sub 6 subsection 6, Honorable Magistrate. Na taarifa hiyo imepokelewa na kusajiliwa kwa namba criminal session namba 19 605 19605 2025 ambayo ni shauri la Jamhuri dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa, kwa status hiyo na mapingamizi ambayo yalitolewa siku hiyo tukiwa tunaomba ahirisho ili tuweze kufaili taarifa amini au information, tunaona ni taarifa ambayo ililalamikiwa tarehe iliyopita na leo imeshatimia kwamba tumefaili hiyo taarifa. Kwa maana halisi sasa, Mheshimiwa, yale malalamiko yaliyotupelekea mahakama yako itoe uamuzi leo yamekuwa sasa overtaken by event, Yaani tunaiona mahakama yako sasa haina haja ya kufika kusoma ruling ya kwa nini iahirishwe kesi na wakati tayari tumesha file information. Kwa tukiwa naomba mahakama yako iweze kuona kwamba maamuzi yako yameshakuwa overtaken by event ili tuweze kuendelea na maombi mengine.
Okay. Mshtakiwa?
Asante Mheshimiwa. Nimesikiliza taarifa ya mawakili wa serikali. Labda Mheshimiwa, naomba maelekezo ya mahakama yako. Taarifa iliyopelekwa Mahakama Kuu kama imeshaletwa kwenye mahakama hii, manake ikishapelekwa Mahakama Kuu inatakiwa iletwe kwenye mahakama hii na msajili wa Mahakama Kuu, ili sasa niweze kusomewa hayo wanayofikiria ni huo uhaini walionishtaki nao. Sasa kwa vile wakili wa serikali mkuu hajasema, kama amesema nafikiri ni sahihi, wameshapeleka. Tuambie Mheshimiwa kama tunaendelea leo au la, au bado hiyo taarifa haijaletwa Mahakama Kuu na msajili.
Mheshimiwa samahani, kabla hajaendelea mwenzetu, tuliomba mahakama yako kwanza, yani ione ile ruling yake ambayo ilikuwa imetaka kuitoa leo kwamba ni imekuwa overtaken by event, yani kile kilicholalamikiwa kimefanyiwa kazi. Nadhani ndo ukampa nafasi ili mahakama iweze kutamka kama inasoma ruling au imesha hiyo ombi la kwamba uamuzi hauna haja ya kusomwa kwa sababu tayari umeshapitwa na wakati. Ndo nadhani ndo ulimpa mwenzetu ili asemee hilo kwamba kuna haja ya ruling na wakati tayari kilicholalamikiwa kimefanyika, alafu sasa ndo tuje hayo mengine ambayo anayasema. Ndio maana sisi tukasema kwanza tuanze na hilo, likishapita tuende kwenye swala zima la hayo ambayo mwenzetu ameanza kuyasemea.
Nilikuwa nakuja kwenye huko Mheshimiwa, wakili wa serikali mkuu umeniwahi.
Endelea.
Mheshimiwa, kama wamesha file information, manake ni kwamba hakuna sababu ya kusoma uamuzi kama alivyosema wakili mkuu wa serikali. Nilianza na hiyo hoja yangu kwa sababu it goes without saying kwamba kama mmetekeleza finally baada ya miezi 4 mmetekeleza kile ambacho nimekidai tangu siku ya kwanza, hakuna sababu ya kusumbuana tena. Mahakama yako tukufu Mheshimiwa itupe maelekezo. Kama faili limekuja kutoka Mahakama Kuu, tuendelee. Mimi niko tayari.
Okay. Yeah, kwa kama mnavyofahamu kwamba mahakama sasa hivi iko kiteknolojia. Mara tu information inapofailiwa Mahakama Kuu, itakapopokelewa na naibu msajili Mahakama Kuu, immediately pia inaingia katika jalada la mahakama ya subordinate court. Sawa sawa. Kwa hiyo walipoisajili mimi huku niliipata. Kwa hiyo ninaiona information hapa kwenye faili langu.
Kwa hiyo hiyo information mlipoisajili Mahakama Kuu, baada ya msajili Mahakama Kuu kukamilisha utaratibu, mimi hapa nimeipata. Kwa hiyo ipo hapa. Hiyo moja. Pili, kwa kuwa tayari information imekwisha somwa, imekwisha letwa, hakuna sababu ya kuendelea na kutoa uamuzi mdogo. Kwa hiyo ule uamuzi umekwisha kuwa taken over by event. Sina sababu ya kuendelea kusoma. Kwa hivyo tutaendelea kwa hatua nyingine. Information ninaiona hapa.
Asante mheshimiwa.
Okay. Jamhuri,
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tunashukuru kwa taarifa hiyo na mahakama ambavyo imedevelop kwamba tukifaili tu moja kwa moja kijalada kinashushwa au kinaonekana mbele ya mahakama yako tukufu. Lakini Mheshimiwa, kwa mujibu wa kifungu cha 263 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, yani CPR, pia kina
subiri kwanza. Mshtakiwa, kesi yako ya Mahakama Kuu ni criminal session number 19605 ya mwaka 2025.
Naam. Nimesha rekodi mheshimiwa.
Okay, endelea.
Mheshimiwa, kifungu hiki kinaelekeza sasa baada ya mahakama yako tukufu kupokea information, basi ita cause copy ya information na notice ya trial kwa mshtakiwa ambazo zilikuwa provided under subsection 7 of section 262. Hiyo moja. Nadhani hicho tu. Lakini pili, Mheshimiwa, ukiisoma hati yetu ya mashtaka au information au taarifa ya mashtaka tuliyopeleka Mahakama Kuu imeambatana au tuliambatisha maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yalikuwa ni maamuzi ya maombi namba 17059 ya 2025 mwaka 2025, ambapo ilikuwa ni mkurugenzi wa mashtaka dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Maombi haya yalitolewa na Jaji Mtembwa tarehe 4 mwezi wa 8 2025, na kirahisi tu Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, maombi haya yalikuwa yana nia ya kulinda mashahidi ambao sio uniformed officers, yani wale mashahidi raia, ili kutengeneza mazingira au kuwapa nafasi ya kuweza kutoa ushahidi bila kuathiriwa na vitisho ambavyo walikuwa wanavipokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, maamuzi haya au nakala ya maamuzi haya tuliambatisha kwenye maombi yetu, nadhani nayo pia yanajionyesha kwenye jalada la mahakama yako. Lakini pia maamuzi haya Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu yapo kwenye kurasa wa kiofisi wa mahakama, yani tanzili. Na Mahakama Kuu baada ya kuwa imeyasikiliza maombi ya Jamhuri iliruhusu sasa kuwalinda wa mashahidi kwa namna ambayo ilielekeza. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, naomba niirejeshe mahakama yako kwenye uamuzi huo, kwa maana huo uamuzi niliotaja, ile ruling ya Ya Mahakama Kuu hiyo kwenye 17059/25. Oda zake ziko sita mheshimiwa, ziko mwisho pale, ziko sita. Lakini specifically nisichukue muda wako mwingi Mheshimiwa Hakimu, naomba nikurejeshe kwenye oda ya 4. Mahakama Kuu kwa busara zake na kutaka kuona kwamba hawa watu hawapati, amini wale mashahidi huru, mashahidi raia hawapati vitisho vyovyote kabla au baada ya kutoa ushahidi, ikasema wakati wa komito au trial hakutakuwa na chapisho lolote la nyaraka yoyote au ushahidi mwingine wowote utakaopelekea utambuzi wa mashahidi ambao ni raia unless kuwe na prior leave, kuwe kuna ruhusa kabla ya Mahakama Kuu, neno lililotumika pale of the court ya Mahakama Kuu. Mheshimiwa, msingi wa kuyasema haya ni kwamba shauri hili linaendeshwa, shauri iliyoko mbele yako Mheshimiwa, linaendeshwa na kurushwa moja kwa moja dunia nzima, kwa maana tayari tukiyasoma kwa njia hii ya kurusha moja kwa moja itakuwa tumekinzana na maamuzi ya Mahakama Kuu ya kwamba tusipublish nyaraka au ushahidi mwingine wowote ambao unapelekea utambuzi wa shahidi huyu, wa mashahidi wale ambao ni raia. Kwa hiyo Mheshimiwa, ombi letu sisi pamoja na nia njema ya mahakama ya kuonyesha moja kwa moja mwenendo wa shauri hili, tunaiomba mahakama yako tukufu i-comply na iweze kufuata maagizo au maelekezo yaliyotolewa kwenye ruling hii na Mahakama Kuu kwa kuzuia publication ya ushahidi wa namna hii. Na tunasema haya, ukisoma statements za mashahidi, hata kama hutomtaja jina, ule ushahidi unaweza ukapelekea utambuzi wake. Kwa hiyo tunaiomba mahakama yako kama itaridhia na kwa kufuata haya yaliyoelekezwa na Mahakama Kuu, basi tukisoma komito tumsomee mshtakiwa, yes, in open court, yes, lakini isitangazwe moja kwa moja kutokana na maamuzi ya Mahakama Kuu. Na mheshimiwa, kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili kinaeleza kwamba tutasoma taarifa na maelezo ya mashahidi na nyaraka ambazo zina ushahidi kwa mshtakiwa na sio 263 revised edition ya 2023 mheshimiwa.
Kifungu cha ngapi?
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 23,
260.
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2023, marejeo ya mwaka 2023. Mheshimiwa, haya kifungu hiki na imekitaja kwamba kinaelekeza tumsomee au mahakama isababishe kusomewa maelezo ya mashahidi, nyaraka Ambazo zina substance ya ushahidi ambao mkurugenzi wa mashtaka anategemea kuwatumia kama ushahidi kwa mshtakiwa and sio kwa mtu mwingine other from mshtakiwa. Kwa hiyo najenga misingi hiyo ili tuweze kuendana sasa na maamuzi ya Mahakama Kuu, Mheshimiwa. Kuepuka publication, kuitangaza moja kwa moja ni kufanya publication. Tuko hayo ya Mheshimiwa na kifungu cha 192 cha hiyo hiyo sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 23 inazungumzia trial na inquiry kufanyika open court, lakini kifungu hiki pia cha sheria hii kinasema vile ambavyo mahakama itaona au kuwe na maelekezo mengi.